Maisha yana siri kubwa sana. Unaweza ukampenda mtu kumbe na yeye anampenda mwingine. Leo nikukaribishe ungane nami katika sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Fungate. Mimi ni Vestina Mlandali. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Silvia anaenda kuolewa na Robinson, mwanaume ambaye si wa ndoto zake. Vigeregere vilikuwa vimeshamili kwenye eneo la kanisa. Je, nini kitatokea? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Padri alifungisha ndoa hiyo. Padri alifungisha ndoa hiyo. Ndoa ilifungwa siku ya Jumanne saa 8 mchana. Padri aliwatangaza rasmi kwa wao ni mume na mke. Hivyo wanapaswa kuvumiliana kwa shida na raha. Silvia alimsogelea Robinson kama anataka kumbusu, kisha alimnong'oneza jambo. Tumeshakuwa mke na mume, alisema Silvia, kisha alitabasamu. Waliondoka kanisani. Sherehe nyingi zilifanyika ili kufurahia ndoa hiyo iliyojaa mpasuko ndani yake. Silvia, nilipanga kupeleka Fungate Kilimanjaro na Mwanza, alisema Robinson wakiwa chumbani usiku wa ndoa yao ya kwanza. Kwa nini umechagua Kilimanjaro? Kwa nini umechagua Kilimanjaro lakini? Kwa nini umechagua Kilimanjaro lakini? Alihoji Silvia. Kwa sababu ni sehemu ambayo niipendayo. Naamini pia utaipenda sana. Itatufanya tuzikie, itatufanya tumalize tofauti zote na tujione kama tumezaliwa upya, ili tule matunda ya ndoa yetu, alisema Robinson. Silvia alikuwa akisoma kitabu, akamjibu Robinson. Okay, sawa. Robinson alimpenda sana Silvia. Alijiapiza kwa atafanya kila wezalo ili Silvia amsahau Brahma. Siku iliyofuata waliondoka Dar kwa ndege ya shirika la Air Tanzania hadi Kilimanjaro. Ilikuwa ni safari iliyofanya vichwa vyao vijione vinaenda kuwa sawa. Karibuni Kilimanjaro, tunaweza tukawatembeza mbugani kwa gharama nafuu sana, alisema mwanamke mmoja alionekana kwa wakala wa kampuni ya utalii. Robinson alimtazama Silvia akamwambia, unaonaje hii? Ni sawa tu, alijibu Silvia. Samahani, tulikuwa tunahitaji chumba karibu na mlima Kilimanjaro na hiyo huduma ya utalii kwa siku. Samahani, tulikuwa tunahitaji chumba karibu na mlima Kilimanjaro na hiyo huduma ya utalii kwa siku 5 itakuwa shilingi ngapi? Aliuliza Robinson. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kufanya safari ya kwenda mlima Kilimanjaro. Gharama ya chumba inategemea na aina ya huduma mzitakazo. Zipo za 500,000 kwa siku hadi milioni 2 kwa siku. Kuwatembeza ni gharama ndogo tu, hivyo msiumize kichwa, alisema mwanamke huyo. Robinson na Silvia waliridhia kuambatana na kampuni hiyo hadi mlimani Kilimanjaro. Walipata hoteli nzuri ambayo iliwapa urahisi wa kuuona mlima Kilimanjaro kwa ukaribu zaidi. Nyuso zao zilitabasamu sana, kama ambavyo Robinson alisema huenda safari hiyo ikazika tofauti zao ndani ya siku moja tu. Hapo ilionekana wazi Fungate inaenda kuimarisha ndoa yao. Umeona palivyo pazuri? Aliuliza Robinson wakiwa wamekaa baada ya hekaheka za safari kuisha. Ndiyo, ni pazuri sana, nimefurahi kuwa hapa, alijibu Silvia huku akiwa mwenye kutabasamu. Mabusu na mahaba motomoto yalifuata kuonyesha ni jinsi gani tofauti zao zilivyozikwa na safari hiyo. Sijuti kukuoa Silvia, unanifanya niwe mwenye furaha zaidi tokea mara ya kwanza nilipokuona chuo, alisema Robinson. Silvia alimtazama Robinson. Mara nyingi hakupendelea kukumbuka mambo ya chuo kwa sababu humkumbusha kuhusu Brahma ambaye kwa sasa yupo nje ya nchi, mwanaume aliyempenda kuliko wanaume wote duniani. Sura ya Silvia ilibadilika akawa mnyonge ghafla. Dia, kuna tatizo? Aliuliza Robinson. Sipendi kukumbushwa kuhusu chuo Robinson.
Nakumbuka mengi, hivyo sihitaji kuyakumbuka yote. Yananiumiza moyo wangu, alilalamika Silvia. Pole mke wangu, alisema Robinson. Kisha alimkumbatia. Pole mke wangu, alisema Robinson. Kisha alimkumbatia Silvia mithili ya kuku anavyokumbatwa. Mithili ya kuku anavyokumbatia kifaranga chake. Fungate yao ilienda vizuri wakiwa Kilimanjaro.
Got this life so
Waliendelea kutembea mbugani, kuzunguka mlima Kilimanjaro. Ilikuwa ndio mara ya kwanza kwao kuona wanyama hasa twiga ambao hupendezesha mandhari ya mlima Kilimanjaro. Baada ya siku 5 waliondoka wakaenda Mwanza kumalizia fungate yao. Huko walikuwa na marafiki waliosoma wote. Walipanga kwenye apartment kwa siku 5 za kuishi Mwanza. Siku moja Silvia alitoka kwenda kununua matunda kwenye moja ya masoko huko Mwanza. Alimwacha Robinson akiwa na rafiki yake. Alipofika huko, Silvia alikutana na rafiki yake wa muda mrefu waliosoma wote chuo. Siamini Mage, kama nimekuona tena jamani, alisema Silvia. Ha, usijali bwana, milima pekee ndio haikutani, lakini binadamu tunaweza kukutana. Kisha walicheka. Kwanza ukutane nami kwa lipi, Silvia, wakati umeamua kutukimbia, alisema Mage. Silvia alishusha pumzi zake kisha akamvuta Mage pembeni. Unamaanisha nini Mage? Aliuliza Silvia. Brahama ndiye aliyetufanya tukakujua. Nimesikia umeolewa na rafiki yako Robinson. Ina maana mmekuja kuishi Mwanza? Aliuliza Mage. Silvia aliposikia kuhusu Brahama alipoa kidogo. Alionekana kwa mnyonge sana. Hapana, tunaishi da Mage. Ningefanya nini Mage wakati Brahama alinipotezea? Alipoondoka kwenda Ulaya kwa wazazi wake, hakupatikana kwa zaidi ya mwaka mzima. Ikabidi niingie kwenye mahusiano na Robinson. Alisema Silvia akiwa analengwa na machozi. Mbona unaniambia story nyingine na Brahama anasema story nyingine? Kwani unawasiliana na Brahama? Aliuliza Silvia. Ndiyo, Brahama yupo hapa Mwanza kwa zaidi ya wiki 2 sasa. Alisikia kuhusu wewe kuolewa, alisema Mage. Unasemaje? Brahama yupo Tanzania? Sio Tanzania tu, bali ni hapa hapa Mwanza ambapo nyie mmekuja kwenye fungate yenu, alisema Mage. Moyo wa Silvia ulianza kuweweseka kwa jinsi alivyompenda mwanaume huyo. Mungu wangu, kwa nini hakunitafuta sasa? Alilalamika Silvia. Angekutafuta vipi Silvia, na tayari wewe ni mke wa mtu? Yaani ulishindwa hata kunipa taarifa juu ya wewe kufunga ndoa na Robinson, alisema Mage kisha alijishika kiuno. Nisamehe kwa hilo Mage, ndoa yenyewe nini? Aliuliza Mage. Tuachane na hilo. Basi mwambie Brahama kuwa namfikiria sana Mage. Naomba namba yako basi, alisema Silvia kisha alimpatia simu Mage. Silvia, mtoe kabisa Brahama kwenye fikra zako, sababu wewe ni mke wa mtu sasa. Hata hivyo mimi siwezi kumwambia kama nimekutana na wewe Silvia. Sitaki kwa sababu ya kuvuruga ndoa yenu changa, alisema Mage. Mage, unasema nini sasa? Silvia, naomba niende, tutaongea, alisema Mage akiwa kwenye haraka kisha aliondoka zake. Mage, Mage, aliita Silvia. Tutaongea Silvia, alisema Mage kwa sauti ya kuondoka. Alimwacha Silvia akiwa kwenye mawazo sana kichwani pake. Aliitazama pete ya ndoa kisha aliendelea kununua alivyovihitaji katika soko hilo. Kisha alirudi hotelini ambako alimwacha Robinson akiwa na rafiki yake Silvia. Alipita bila kumsemesha chochote Robinson wala rafiki yake Robinson, kitu ambacho kilimshangaza sana Robinson. Alimwona Silvia akiwa mnyonge mno, tena mwenye maumivu ya ndani. Hebu subiria niongee naye, alisema Robinson kisha alielekea jikoni ambako Silvia alienda. Mke wangu, una nini kwani? Aliuliza Robinson. Siko sawa Robi, Naomba tu uniache peke yangu, alisema Silvia, kisha alielekea chumbani. Robinson alimfuata Silvia huko huko chumbani. Huwezi kuniambia? Nikwambie nini Robinson? Oh shit, sawa, akili yako ikitulia utaniambia, alisema Robinson, kisha alirudi sebleni alipokuwa amekaa na rafiki yake. Silvia akiwa chumbani alijikuta akikumbuka mambo mengi sana kuhusu Udom. Hasa alimkumbuka sana Brahma, mwanaume ambaye nafsi yake haiwezi kukana kuwa anampenda sana. Alipekua simu yake akaitafuta namba ya Mage, ambaye ndiye aliyempa taarifa za Brahma kule sokoni, kisha akamtumia meseji. Mambo Mage, ni mimi Silvia. Aliutuma kwa Mage, lakini haukujibiwa. Silvia alijikuta akiwa katika nyakati ngumu sana katika maisha yake. Aliporudi sebleni, Robinson alionekana naye kutokuwa sawa. Mchana ulikuwa umeingia, akamwambia rafiki yake, tutaonana wakati mwingine, alisema akiwa amekunja sura. Alisema akiwa amekunja sura yake, huku mikono yake ikipikicha sura hiyo pa Tutaonana wakati mwingine, alisema akiwa amekunja sura yake, huku mikono yake ikipikicha sura hiyo, huku mikono yake ikipikicha sura iliyopana na ngozi laini. Kwani shemeji amepatwa na nini? Kwani shemeji amepatwa na nini kiongozi? Aliuliza rafiki yake Robinson. Nimekwambia nenda, tutaonana baadaye bwana. Mimi ni mume wa mtu, sio mshikaji tena. Hivyo siwezi kufunguka kuhusu ndoa yangu, alisema Robinson, akionekana kumbadilikia rafiki yake. Haikuwa mara ya kwanza kwa Robinson kuwa hivyo, kwani mara kadhaa amekuwa akiwa mwenye hasira pindi anapokuwa hayupo kwenye maelewano mazuri na Silvia. Si tutaonana jioni? Aliuliza rafiki yake. Hivi huwezi kumsoma mtu kiutu uzima mzee? Nenda basi, alikereka zaidi Robinson. Alimpa upenyo rafiki yake kutimka hapo, kisha Robinson alituliza akili yake akajiuliza, nini kimemvuruga Silvia? Amekutana na nini huko sokoni? Yaani kama kuna mtu amemkwaza, nipo tayari kumtoa roho yake, alijisemea Robinson ndani ya nafsi yake. Kisha alishushia na maji, kisha alijiegemeza kwa chini kabla hajapata utulivu aliokusudia. Alijiegemeza kwa chini kabla hajapata utulivu aliokusudia. Silvia aliingia hapo sebuleni akiwa mwenye kumtazama Robinson kwa jicho lenye ukakasi. Kidogo kidogo Robinson alijiweka sawa, akamuuliza Silvia, una nini mke wangu? Alioji kwa utaratibu kama sio yeye aliyemfokea. Silvia aliketi bila kusema chochote, huku ndani yake akiwa kwenye vita kubwa. Alijiuliza amweleze Robinson kwa Abraham amerejea nchini au akae kimya. Alijiwazia kwa sekunde kadhaa bila ya kupata jibu. Naam, hiyo ni sehemu ya pili ya simulizi hii ya Fungate. Usiache kufuatilia sehemu ya tatu ya mwendelezo wa simulizi hii nzuri na ya kusisimua. Mimi ni Vestina Mlandali. Asante kwa kuwa nami.